Saa 4 usiku.
E bana, MC Pilipili alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kusali na alikuwa ni mtu ambaye hafichi imani yake. Alikuwa anafanya kila mtu atambue kwamba yeye ni mtu ambaye anamwamini Mungu na anapenda kusali mara kwa mara. Lakini wiki iliyopita hapa tarehe 7 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni wiki iliyopita hapa, kuna video ambayo MC Pilipili alikuwa anasali. Sasa watu wengi wanasema kwa hii hapa sala ambayo MC Pilipili alikuwa anasali hapa, alafu baada ya wiki moja MC Pilipili amefariki. Kiukweli MC Pilipili pengine ni kama taratibu alikuwa ameshaanza kuona siku zake za mwisho zinakaribia na vitu kama hivyo. Na sasa hivi ukiangalia hata kwenye ukurasa wake wa Instagram aliacha kuposti vichekesho na vitu kama hivyo. Mara nyingi sana alikuwa anaposti mahubiri, anahubiria watu waokoke na vitu kama hivyo. Haya ndo maamuzi ambayo MC Pilipili alikuwa anayafanya siku za mwisho hapa. Na bana, ni jambo ambalo linatupa moyo kwamba pengine MC Pilipili atapokelewa na Mwenyezi Mungu huko mbinguni kwa sababu ya tabia na mienendo yake ambayo alikuwa nayo siku za hivi karibuni. Bana, angalia vizuri hapo video na hapo chini utaandika comment kuhusiana na jambo hili. Andika lolote, andika neno lolote unahisi hapa MC Pilipili alikuwa tayari ameshaanza kuona siku zake au imekuwaje. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.
Tutakuwa tunazungumza kila siku saa 4 usiku. Hili litakuwa ni neno la faraja kwako Mtanzania mwenzangu, kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba kwa namna moja ama nyingine mambo haya ambayo yametokea Tanzania yamemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wote ni wazazi na wote ni Watanzania, na tunajua ya kwamba sisi wote mama yetu ni Tanzania. Kwa hivyo natamani sana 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 tuweze kusikiza neno la faraja ambalo litakugusa actually, na inaweza isiwe ni kwa ajili ya jambo hili ambalo limetokea, na inaweza ikawa ni kwa ajili ya jambo fulani ambalo lipo katika maisha yako pia, katika maisha yako. Kwa hivyo asanteni sana marafiki zangu ambao mmeshakuja mpaka sasa hivi. Asante sana MC Bupe na kuona, Junior karibu sana, Tsiri karibu sana, OG karibu sana, Feti karibu sana, Esther Official karibu sana, MC Esto, Mungu akubariki sana. Hili ni neno la Mungu ambalo litakutoa wewe katika eneo moja na kufanya uweze kwenda katika eneo jingine, na hili ni neno la faraja kwako wewe Mtanzania mwenzangu. Natamani kwanza tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu mzuri ambao Mungu umetupatia kuweza kuzungumza neno hili ambalo najua kwa hakika ya kwamba litaweza kuleta faraja katika mioyo yetu dhidi ya vitu vyote ambavyo vimesababishwa na shetani, vitu vyote ambavyo vimesababishwa na yule mtesi na mtaabishaji wa maisha yetu. Na Mungu wewe mwenyewe utakwenda kusimama na kutugusa, tutasimama na tutasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Nirudie tena kuwakaribisheni sana wote ambao mnaungana na sisi katika muda huu. Bado tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kupata. Karibu sana katika neno la faraja katika siku ya leo, na tutakuwa na maneno ya faraja mfululizo kwa muda wa mwezi mmoja. Tutakuwa tunazungumza kila siku saa 12 asubuhi, lakini pia tutakuwa tunazungumza kila siku saa 4 usiku. Hili litakuwa ni neno la faraja kwako Mtanzania mwenzangu, kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba kwa namna moja ama nyingine mambo haya ambayo yametokea Tanzania yamemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wote ni wazazi na wote ni Watanzania, na tunajua ya kwamba Sisi wote mama yetu ni Tanzania. Kwa hivyo natamani sana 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 tuweze kusikiza neno la faraja ambalo litakugusa actually, na inaweza isiwe ni kwa ajili ya jambo hili ambalo limetokea, na inaweza ikawa ni kwa ajili ya jambo fulani ambalo lipo katika maisha yako pia, katika maisha yako. Kwa hivyo asanteni sana marafiki zangu ambao mmeshakuja mpaka sasa hivi. Asante sana MC Bupe na kuona, Junior karibu sana, Tsiri karibu sana, OG karibu sana, Feti karibu sana, Esther Official karibu sana, MC Esto, Mungu akubariki sana. Hili ni neno la Mungu ambalo litakutoa wewe katika eneo moja na kukufanya uweze kwenda katika eneo jingine, na hili ni neno la faraja kwako wewe Mtanzania mwenzangu. Natamani kwanza tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu mzuri ambao Mungu umetupatia kuweza kuzungumza neno hili ambalo najua kwa hakika ya kwamba litaweza kuleta faraja katika mioyo yetu dhidi ya vitu vyote ambavyo vimesababishwa na shetani, vitu vyote ambavyo vimesababishwa na yule mtesi na mtaabishaji wa maisha yetu. Na Mungu wewe mwenyewe utakwenda kusimama na kutugusa, tutasimama na tutasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Nirudie tena kuwakaribisheni sana wote ambao mnaungana na sisi katika muda huu. Bado tuna nafasi nzuri sana ya kuweza kupata. Karibu sana katika neno la faraja katika siku ya leo, na tutakuwa na maneno ya faraja mfululizo kwa muda wa mwezi mmoja. Tutakuwa tunazungumza kila siku saa 12 asubuhi, lakini pia tutakuwa tunazungumza kila siku saa 4 usiku. Hili litakuwa ni neno la faraja kwako Mtanzania mwenzangu, kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba kwa namna moja ama nyingine mambo haya ambayo yametokea Tanzania yamemgusa kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wote ni wazazi na wote ni Watanzania, na tunajua ya kwamba sisi wote mama yetu ni Tanzania. Kwa hivyo natamani sana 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 tuweze kusikiza neno la faraja ambalo litakugusa actually, na inaweza isiwe ni kwa ajili ya jambo hili ambalo limetokea, na inaweza ikawa ni kwa ajili ya jambo fulani ambalo lipo katika maisha yako pia, katika maisha yako. Kwa hivyo asante.